Hapo ndipo Zuena alipojikuta akikata tamaa na hisia za kuvunjika moyo zikamjaa. Akarudi nyumbani kwao kwa unyonge, ambapo alimkuta mdogo wake Faraji akiwa amekaa sebuleni anachati katika simu yake. Walisalimiana na kisha Faraji akauliza, "Vipi dada, haujapata kazi?" Zuena akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa, huku machozi yakimlenga machoni. Ikabidi Faraji anyanyuke na kumsogelea dada yake, kisha akamshika mikono na kuanza kumwambia, "Usijali dada yangu, Mungu yuko na sisi, kazi utapata, ili mradi usivunjike moyo wala kukata tamaa." Mara mlango wa nyumbani kwao ukaanza kugongwa. Hivyo Faraji alifungua mlango na kukuta vijana watatu waliovalia matisheti yenye nembo ya benki ya CRDB wakiwa na askari polisi mmoja. Hivyo walisalimiana huku wakiwakaribisha ndani. Alafu kila mmoja wapo akajitambulisha, na kijana mmoja wapo kati ya vijana wale watatu waliovalia matisheti yenye nembo ya CRDB benki akaanza kusema, "Tumekuja hapa kwa ajili ya jambo moja ambalo ni kwamba kuanzia sasa mnatakiwa kutoka ndani ya nyumba hii, kwa sababu kuanzia sasa hii ni mali ya benki ya CRDB ambayo ndugu Haji Ibrahim Kawela alitukabidhi hati ya nyumba hii na kukopa milioni 20 ambayo makubaliano yalikuwa ni kwamba atairudisha ndani ya miezi 6, lakini mpaka leo hii hapa tunapoongea muda huu ni miezi 8 inaelekea miezi 9. Kwa hiyo hatujaja kusikiliza maoni wala maombi, pia hamna mjadala. Chukueni vitu vyenu mtoke nje ili tufunge nyumba. Zuena akaweka mikono kichwani na kuanza kulia kwa uchungu, huku Faraji akiwa anaonekana kuchanganyikiwa hadi anazunguka sebule nzima akiwa haelewi ni wapi anaelekea wala ni nini anakifanya. Askari polisi akawataka wawili hao kufanya haraka. Hivyo Zuena na Faraji hawakuwa na budi kwenda kukusanya kila kitu chao, hasa nguo zao. Alafu wakatoka nje, kisha nyumba ikafungwa na wale watu wa benki. Huku Zuena akawa anajaribu kumpigia wifi yake Veronica, lakini namba ikawa haipatikani. Alikadhalika walipompigia Innocent, hali ikawa ni hiyo hiyo, pia hapatikani. Zuena na Faraji wakaanza kutangatanga mitaani wakiwa hawajui ni wapi kwa kwenda, mpaka giza likaingia, na ndipo Zuena alipomwambia mdogo wake, "Sasa hapa inatubidi tutafute gesti tulale ili kesho tuamke na akili mpya ya kujua ni mahali gani tutapata msaada." Faraji akamjibu, "Sawa, ni bora tutafute sehemu ya kulala, maana kiukweli mimi nishachoka kutembea dadangu." Zuena akamshika Faraji kichwani huku akimwambia kwa unyonge, "Pole mdogo wangu." Punde si punde wakashtukia kibaka akikwapua ile pochi ya Zuena, akakimbia nayo, ambayo ndio ina kila kitu, pesa mpaka simu ya Zuena hadi ya Faraji. Faraji akajaribu kumkimbiza yule kibaka, lakini hakufanikiwa kumkamata baada ya kuwa amefanikiwa kutokomea gizani. Hapo sasa ndipo Zuena na Faraji kila mmoja alipobaki hoi na kuzidi kuchanganyikiwa. Kisha Faraji akasema, "Hakijaharibika kitu dadangu, hapa hatuna jinsi zaidi ya kwenda kwa kaka Joshua." Zuena akajibu, "Yaani sisi twende kwa yule kigeugeu, mimi wala simpendi kiasi hicho cha kuweza kwenda kwake." Faraji akamjibu, "Twende dadangu, leo tuna shida, Tuwe wapole, hatuna jinsi, twende, labda anaweza katusaidia. Zuena akasikitika kwa ishara kutikisa kichwa, alafu akabeba begi lake wakaanza kuondoka, ikiwa Zuena anaonekana kuwa anakwenda kwa shingo upande. Zuena na Faraji walitembea kwa muda mrefu sana, ikiwa imeshafika saa 3 usiku. Wakapita sehemu yenye vichaka na majumba yasiyomalizika kujengwa, yamebaki kama magofu. Hapo ndipo Zuena alipomwambia mdogo wake, Faraji, hebu simama hapa kwanza na haya mabegi, ngoja mimi nikajisaidie. Faraji akabaki kando ya barabara akiwa na mabegi, alafu Zuena akaingia vichakani kwa ajili ya kwenda kujisaidia haja ndogo. Lakini mara baada ya dakika moja Faraji alishtuka mara baada ya kumsikia Zuena akipiga kelele na kusema, "Ah, mama ananibaka, nisaidie." Faraji akaacha mabegi pale na kutoka mbio kuzama vichakani. Akakuta kuwa kuna kijana akiwa anataka kumbaka dada yake Zuena. Hapo ndipo Faraji alipochuma bakola na kuanza kumshambulia yule kijana kwa kumchapa. Ikabidi yule kijana akimbie kuzama zaidi ndani ya kichaka hicho. Alafu akamuinua dada yake huku akimuuliza, "Vipi, alikuwa ameshaanza kutaka kufanikiwa kukubaka?" Zuena akajibu, "Hapana." Faraji akaanza kumtoa dada yake nyasi zilizomganda mwilini na kumwambia, "Pole, kama umeshajisaidia basi twende tuondoke." Zuena akaongozana na mdogo wake wakatoka mule vichakani na kurudi barabarani. Mara baada ya kufika pale alipokuwa amesimama Faraji pamoja na mabegi, wote walibaki hoi baada ya kukuta kuwa mabegi hayapo tena. Wakajaribu kutupa macho huku na kule, lakini hawakuona mtu yeyote. Kisha Faraji akasema, "Tumeshaibiwa hapa dada yangu. Ina maana vitu vyako vyote wameshachukua. Mimi nimebaki na hili begi la mgongoni." Zuena akamshika mkono Faraji huku akimwambia, "Twende tuondoke hapa, tufai hapa, nishaona ni sehemu hatari sana." Zuena na mdogo wake walielekea mpaka nyumbani kwa Joshua, ambako Joshua aliwakaribisha na baada ya kuwaeleza kuhusu shida yao akakubali kuwasaidia. Akawaahidi kuwa wataishi pamoja pale, atamtafutia Zuena kazi katika shirika la nyumba la taifa ambalo anafanya kazi yeye. Pia akamwahidi Faraji kuwa atamsomesha chuo. Baada ya hapo kila mmoja akampa chumba cha kulala, ikiwa Zuena amebaki na nguo alizovaa mwilini tu, huku Faraji amebaki na nguo chache, pia vitu vyake vya shuleni na vyeti vya dada yake ambavyo vyote alikuwa ameviweka katika lile begi alilokuwa amelibeba mgongoni. Ilipopita wiki moja ndipo Mr. Anton, Mrs. Anton, Innocent Veronica pamoja na mtoto wake Faraji wakarejea nchini Tanzania. Ikiwa Innocent na Veronica wamenunua zawadi nyingi kwa ajili ya Zuena na Faraji. Walipofika nyumbani kwao walikaa kidogo kupumzika na kisha wakaondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa marehemu Mzee Ibrahim Kawela. Walipofika pale wakashangaa kukuta kuwa kuna watu wasiowafahamu. Ikabidi wawasalimie na kuwauliza, hivi Faraji na Zuena wapo? Wakajibiwa, hawapo hao watu, si ndio waliokuwa wanakaa hapa zamani eh?
Sasa hao watu kikweli sifahamu ni wapi walipo, ila sisi ni wageni, tumenunua hii nyumba hivi karibuni, ndio kwanza tumehamia juzi, na kwa jinsi tulivyowasikia majirani ni kwamba kaka yao alikopa mkopo benki na akashindwa kulipa. Kwa hiyo ndipo benki wakaichukua hii nyumba, na hata sisi tumenunua hii nyumba kutoka kwa watu wa benki. Innocent alibaki hoi akishangaa, huku Veronica akawa amechanganyikiwa, na kisha akamwambia Innocent, Awadi, hebu apigie simu tujue wako wapi. Jamani, Mungu wangu, uwi. Innocent akatoa simu mfukoni na kuanza kuwapigia, ambapo alikuta namba zao zote wawili zikiwa hazipo hewani. Hali hiyo iliwafanya Innocent na Veronica kuzidi kuchanganyikiwa. Alafu wakarudi nyumbani kwao kupumzika mpaka siku ya pili, ambapo siku nzima iliisha wakiwa wanazunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wakijaribu kuwatafuta Zuena na Faraji, lakini mpaka giza linaingia hawakuweza kuwapata. Zoezi la kuwatafuta iliendelea kwa siku inayofuata, ambapo walipoona kuwa hawajawapata waliamua kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Baada ya wiki mbili, siku moja Innocent na Veronica waliamua kwenda mpaka katika gereza la Segerea, ambapo Innocent alibaki ndani ya gari akiwa na mtoto. Ndipo Veronica kaingia ndani ya gereza kuomba kuonana na Haji. Haji akatolewa gerezani na kuingizwa mule katika chumba cha kuongea na wageni. Haji alipomuona Veronica akatabasamu na kuanza kusema, da, yani nilishaanza kuhesabu miezi baada ya kuona kuwa mwezi mzima umepita bila kuja kuniona. Nikajua hapa tena ni miezi 7 ijayo ndipo nitakuona tena. Veronica akatabasamu katika hali ya kuzuga, lakini Haji akagundua hiyo hali. Hivyo aliketi katika kiti na kumuuliza, vipi, mbona kama haupo sawa? Veronica akanyamaza kimya kwa zaidi ya sekunde 30 na kisha akafumba macho, alafu akafumbua huku akiuliza, Zuena na Faraji wako wapi? Haji akashtuka na kumtazama mpenzi wake kwa mshangao huku akimuuliza, una maana gani kuniuliza hivyo? Veronica akageukia pembeni huku akisema, mimi nilikuwa nimesafiri kama wiki moja hivi, nilikuwa Dubai na nimerudi hapa kama wiki 2 zilizopita. Lakini niliporudi hapa nimekuta kuwa nyumba yenu imeuzwa kwa watu wengine, alafu Zuena na Faraji hawapo tena pale. Nilipouliza na kwa kufuatilia kwangu nikabaini kwamba inasemekana kwamba wewe ulikopa milioni 20 kutoka katika benki ya CRDB kwa kutumia ile hati ya nyumba yenu uliowajengea wazazi wako, lakini sasa ni zaidi ya miezi 6 imepita. Kwa hiyo watu wa benki walifika pale wakawatoa dogo zako na nyumba wameuza. Haji akaweka mikono kichwani kwa kuonekana kuchanganyikiwa. Wakati huo Veronica akawa anaendelea kwa kusema, simu zao hazipatikani wote wawili, na hizi wiki 2 ambazo nilikuwa sijaja, nilikuwa ni kwamba sitaki kuja kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Nimewatafuta kila sehemu, nimetoa taarifa mpaka polisi, lakini siwaoni. Sasa sijui labda wewe utakuwa na taarifa yoyote. Haji akafumba macho na kuanza kukumbuka siku ambayo alichukua hati ya nyumba aliyojengea wazazi wake na kupeleka benki kwa ajili ya kukopa milioni 20 kwa ajili ya kumpatia Dr. Hemedi ili akanunue madawa ya kuhifadhi maiti isiweze kuharibika, pamoja na kumshawishi Nestina awe anauwekea madawa mwili wa marehemu Jacqueline kule chumbani kwake pindi ambapo Dr. Hemedi alikuwa ametakiwa kusafiri. Baada ya kukumbuka hivyo, akajishika katika paji la uso, akadondokwa machozi huku akitamka kwa unyonge,
Nimewaponza wadogo zangu mimi. Pesa zenyewe wala hazikunisaidia kuepukana na hili. Ndio kwanza nilizidi kuwaingiza wengine kwenye matatizo. Sasa imekuwa ni watu wa kujificha. Na Mungu wangu, wadogo zangu wako wapi? Laiti kama ningejua kuacha nikuta haya yote yalionikuta sasa, hata nisingehangaika kwa kiasi kile ambacho nilihangaika. Matokeo yake ninawaponza mpaka wadogo zangu.
Aje akasikitika, akanung'unika, akalalamika na kujilaumu sana. Alafu akamuomba Veronica sana amsaidie katika kuwatafuta wadogo zake. Na Veronica akamtoa wasiwasi mpenzi wake. Ndipo wakaagana na kisha kila mmoja akaondoka zake. The Killer.